Hakuna siku utadilute Bible, hakuna siku utadilute Bible. Ati washirika wanibaie gari, ati sijui mnibaie spika za kuhubiri Injili. Sitadilute Bible, nitasimama nihubiri kweli ya Yesu Kristo aliye hai, nikijua kwamba kama kuna watu wanapinga kweli, kuna wale wanapenda kweli. Give me amen. Kama kuna watu wanapinga kweli, kuna wale wanaipenda kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikaambia watumishi wa Mungu wenzangu ambao tunahudumu pamoja, nikwambia hubiri kweli, mtumishi wa Mungu Josephat, hubiri kweli mara pote ulipo, usijaribu kupembeleza dhambi, usijaribu kupembeleza walokole wakati matendo yao unayajua wenyewe. Haleluya! Matendo yako unayajua mwenyewe, haina haja ukuje hapa kanisani nikwambie, alafu anze kuniambia mchungaji, nimekuja niangalilie, nimeona siku za mwisho. Mimi nina kanisa pale Pipeline ambapo inaitwa Embakasi, naona watu wanakuchanga pale kwenye huduma ya one on one. Unasikia mtu anakuambia mchungaji, nimekuja uniangalilie, nimekuja uniangalilie. Nikuangalilie nini wakati already unajua tabia zako, unajua matendo yako, unajua njia zako, ya kwamba sistahili, ya kwamba sifai. Unakuja niangalie nini? Hapana, uende kwanza utubu dhambi zako, umwambie Yesu, nakuja kwako na tubu, nisamehe uovu wangu. Alafu piga magoti, mwambie Yesu, asante, umenisamehe. Sasa ona shida yangu ndio hii, mume wangu ananitatiza, ndoa yangu haiendi salama, Yesu nisaidie. Wakati huo utasaidika. Kwa sababu gani? Biblia inasema hivi, mkikaa katika neno langu na neno langu likikaa ndani mwenu, ombeni lolote mtakalo mtapewa. Haleluya! Makofi kwa Yesu aliye hai. Siku utatambua hivyo hautateseka manabii wa uongo. Nimeona tunyumba tunyumba tunajaa Pipeline. Nimeona tunyumba tunyumba tunajaa pa Mathare. Mahali ambapo nasikia kuna mtu ameweka kitambaa hapo, anasema njoo hapa. Na ukiingia pale, ona vitu anakuambia, anakukongea candle hapa, utasikia tileta candle ya red, sijui leta ya blue. Toka hapo kwa jina la Yesu. Mungu mkubwa. Wewe si mtumishi wa Mungu aliye hai. Mtumishi wa Mungu aliye hai. Hauna cha kuniwashia candle ili kwamba Yesu anitendee. Naambia jina la Yesu aliye hai. Naambia kuiacha dhambi. Niambie kweli ya Kristo ikaweza kuniweka huru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio injili ambayo tunaihubiri. Wapendwa, Yesu alikufa kwa ajili yako. Uendapo tu utamwamini, umupe nafasi moyoni mwako, utaomba chochote unachokitaka kwa jina lake utapewa, bila kuhangaika mamilango ya manabii wa uongo, bila kuhangaika sijui kwa wachungaji, sijui kwa nini. Haleluya! Makofi Yesu, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Hey, haleluya! Yesu nasikia anatembea na mufu mahali hapa, na hili neno liko linaingia kwa mioyo ya watu, hili neno liko linapenya. Nasikia Roho Mungu ananiambia, mtumishi, paza sauti zaidi. Oh, rabrosheketeria mronda. Nasikia Roho wa Bwana akiniambia paza sauti zaidi, maana niko naponya mioyo. Bwana yuko anaponya mioyo. Bwana yuko anaponya mioyo. Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia neno la Mungu. Haleluya! Imani haiji kwa kukongewa kandolo. Ya. Imani haikuji kwa kukongewa kandolo, kwa kuambiwa vua viatu piga.